Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kutoa kodi yake. Hey, mama mwenye nyumba kanambia nihame, eti kisa nimekataa kukaa kutoa kodi yake. KMC akipata cha mtomakuni kutoka kwa mpangaji wake. Kwanza hizi goli nne zote wenyewe wanaita 5 nani 4G. Kayataka mwenyewe kwa sababu mimi nilitaka nimuombe kigoli kimoja, yani kofi moja, kwa sababu huyu mama mwenye nyumba nimwambia hii vita kati ya baba mama mwenye nyumba na mpangaji wake. Sasa mimi nilitaka, nilikuwa tunaongea kwamba nimpe kodi yake baadaye baadaye. Mwisho wa siku nikamkanda kofi moja. Mwisho wa siku alipokuwa mtovu wa nidhamu, anajifanya ananijirudishia. Sasa unavyojirudishia kwa mpangaji kama mimi mbabe, hivi kinachofuata hapo ni nini? Na mimi nikamwambia alivyorudisha ile kofi, nikamwambia unaweza, unataka tucheze? Akaambia kweli nataka tucheze. Sasa kilichokuwa kinamtia hasira ile moja moja ile, kila nikiangalia naona kuna kidudu vule kinaongoza msimamo wa ligi juu huko kinagonga gonga bati. Nikaona huyu mama mwenye nyumba huyu ngoja nimkande sasa, hebu ngoja nimwangalie Boeli vipi hapo. Boeli akamwambia doze doze. Nikamuuliza Pacome master vipi, akamwambia doze doze. Nikamwambia subiri kwanza, huo mtori ni nyama minyama, subiri. Unaambia ndo ule msemo wa wahenga, anakwambia unavomkaba muuza visu angalia pita pita zako, sikakatiza bwana. Cha pili, cha tatu, cha nne. Nikamwambia sasa unataka tucheze namna hiyo mama mwenye nyumba. Unasemaje mpaka hapo mama mwenye nyumba?
MZEE wa UTOPOLO ni kama mmeanza kupata mbeleko kutokana na madai ya baadhi ya mashabiki. Wanasema mbona kama mbeleko zimeanza mapema. Ile penalti vipi?
Tatizo nyumba. Alo, ngoja kwanza. Penalty clear kabisa. Jamani, hamjaona mechi za mchongo za jana kule offside kabisa. Umejiona kule nani kule? Meja Samuyo kule. Jitu limebebwa mpaka linaona aibu kule. Hujaona kule kwa Meja Samuyo kule. Yaani lenyewe mawazo yake linataka kuongoza ligi, kumwisho siku wale marefari na lezemani wamepewa pesa kwenye M-Pesa ndio unapata ki offside kule. Ile mechi bila offside ya jana ni goal cha offside jana pia ungeshona dela kule. Baba pale ile penalty, angalia penalty rafiki yangu, penalty halali kabisa. Hata ukaenda kuangalia kwa macho yako ya nyama. Mimi nikiwa kama rais wa Tanzania, penalty ya halali kabisa. Sema hawa mama mwenye nyumba alitumwa na watoto wa Modi. Alafu hii mechi KMC hajatumia uwezo wake wa wachezaji, kapewa ukinyemba na watoto wa Modi. Lakini sasa mimi namshangaa mama mwenye nyumba, unakubali kuchukua ukinyemba watoto wa Modi na kati mtoto wa Modi kwangu mwenyewe waga afui. Wewe unaona akili kweli hizo? Kwa hiyo sasa kama kuna mtu anasema ile penalty tumebebwa, nyinyi mmeuliza mitoto ya Mudi kwanza midai, unajua tayari watoto wa Mudi washakunywa mkangafu kwanza. Sasa hivi washakuwa na akili za mbayuwayo kule. Walikuwa wanawaza msimamo wa ligi mpaka sasa hivi ukienda kumwangalia mtoto wa Mudi yuko mabonde kuinama kule. Wewe angalia, kaongoza ni msimamo wa ligi lini? Jana kajiunga saa 12 mpaka leo saa 12 pia nimemgudulia mbali. Na mimi nilimwambia jana piga selfie za mwisho mwisho kwenye msimamo wa ligi. Unajua msimamo wa ligi sio kila hata vibaka waongoze jamani. Yaani msimamo wa ligi una hadhi yake. Mimi na heshima zangu tunataka niongoze msimamo wa ligi, lakini mimi niongoze, kibaka ongoze. Why? Na ndio maana msimamo wa ligi mpaka sasa uko sehemu salama. Unaona bana, hata msimamo wa ligi wenyewe una fly. Wewe kibaka unaongoza, yani kwenye msafara mamba kenge na atambe, tuishi nchi hii kaka mbale baba ndevu mtoto ndevu haiwezekani. Amuulize mtoto wa Mudi mpaka alafu mbaya zaidi mtoto wa Mudi. Ligi inakwenda kusimama, kidume anaongoza msimamo wa ligi. Waambie TFF nige kombe langu. Na hizi salamu ziwafikie wale Waarabu wote waliotupanga kwenye ile kundi la ligi ya mabingwa wote, nakwenda tena tulivyowapeleka Zanzibar kama uchawi tunaoga wanavuka maji. Tunataka tuone safari wote wanakwenda kuingia kwenye chumba cha msela kule Zanzibar.
MZEE wa UTOPOLO hapo shika kwanza. Naona Manywele amekuja anacheka.
Kwa nini asifurahi?
Moigi vipi? Mbona kicheko?
Jamani, cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua siku zote nakwambia ukiwa unajua unajua tu. Na siku zote nakwambia mti mzuri unapigwa mawe, mti mzuri nao una
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.